Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kufanya mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu, na baadhi ya mambo ambayo ameyafanya ambayo lazima tumshukuru na tuendelee kumuunga mkono ni mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kuhamia Dodoma halikuwa jambo dogo. Kwa hivyo kwa nia hiyo njema ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kuhakikisha kwamba makao makuu ya serikali yanahamia Dodoma na kufanikisha zoezi hilo baada ya miaka zaidi ya 40 ni jambo la kumshukuru sana na kumpongeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo jingine ambalo ni masuala ya usafirishaji. Zoezi hili la kuunda reli katika kiwango cha standard gauge ni jambo ambalo lazima tushukuru serikali na tuendelee kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi ambazo wanaendelea kufanya, kwa sababu ninaamini kabisa kama reli hii itakamilika, ina maana uchumi wa nchi yetu utaboreshwa zaidi na hatimaye tunaweza tukapata mafanikio makubwa katika siku chache zijazo. Manunuzi ya ndege, meli mbili, lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti amerudisha nidhamu katika masuala mazima ya kazi. Haya ni mambo ambayo tulikuwa tukiyatamani na tumempata sasa kiongozi au rais ambaye ameweza kweli kufanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze jambo moja ambalo limetokea kipindi kifupi kilichopita, masuala ya madini, masuala ambayo ni muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la makinikia ni swala ambalo kweli ni la muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu. Tukiangalia kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amejitahidi kulifuatilia na kulifanyia kazi swala hili, na hatimaye leo hii tunaenda kuunda sasa utaratibu mpya wa kuleta ile muswada katika bunge hili ili tuweze kuweka sheria ambayo itaweza kuhakikisha kwamba tatizo la madini katika nchi yetu linakwisha. Na hili sio jambo dogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli kwamba katika nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali wamejitahidi sana kufanya utaratibu wa kuja katika nchi maskini, kunyonya nchi maskini, kuchukua rasilimali zetu, kuondoka nazo na kutuachia na umaskini katika nchi yetu. Lakini tumempata rais ambaye ameenda kufanya mabadiliko, amelichukua hili kama jambo lake, amelichukua hili kama jambo la serikali, na hatimaye sasa kuwafanya Watanzania waanze kuanza maisha mapya kwa kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba jambo kama hili ni jambo ambalo linahitaji kwa ujumla wetu, bila kujali upinzani, bila kujali chama tawala, kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kwenye bajeti ya serikali mwaka jana, bajeti ya mwaka jana ilieleza kwa undani zaidi, ikasema kwamba kuna zile milioni 500, dola milioni 500 ambazo zilikuwa zinatakiwa kutoka katika serikali ya India, ambazo zilikuwa zinalenga uboreshaji wa miundombinu ya maji katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo fedha hizo hazijatoka. Ningependa kuishauri serikali na kuendelea kuwashauri wadau ambao wako nje katika nchi ya India wafanye kazi ya ziada. Serikali iendelee kusukuma, kutoa msukumo wa hali ya juu ili tuweze kupata fedha hizi ziweze kusambaa katika maeneo mbalimbali ya taifa letu ili tatizo la maji sasa liweze kupungua. Tukiweza kufanya hivi, tutapunguza adha ya maji katika taifa letu. Kuna kina mama ambao wako vijijini, kuna watoto ambao wako vijijini, kuna mashule na taasisi mbalimbali ambazo hazijafikiwa na huduma hii ya maji. Tukipata fedha hizi inakuwa inaleta sababu moja au maana moja kwamba tutapunguza adha ya maji katika maeneo mbalimbali, hasa katika yale maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba taifa letu linapita katika wakati mgumu sana, wakati ambapo katika vijiji vyetu kila kona utakayoenda tatizo la maji litakuwa ndio tatizo la kwanza kuzungumzwa. Lakini lazima tuendelee kuweka mkazo ili ya kwamba fedha ambazo zimewekwa katika wizara au zimeombwa na wizara husika, serikali iweze kupeleka fedha zile ili maji yaweze kutatuliwa kama changamoto kubwa katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba ongezeko la deni la taifa limekuwa, lakini lazima tuangalie, je, ongezeko hili linaweza tukalihimili au hatuwezi? Nachokisema ni kitu kimoja, nchi mbalimbali katika dunia hii bado wanaendelea kukopa, wala isiwe shida kwamba Tanzania kwamba deni la nchi au deni la taifa limeendelea kuongezeka. Tuangalie nchi kama Marekani, Tuangalie nchi zingine kama Kenya, tuangalie nchi zingine za bara la Afrika. Je, zinaendelea kukopa au haziendelee kukopa? Na je, katika swala la ukopaji tunakopa kwa ajili gani? Hauwezi ukakopa bila kuwa na sababu maalum. Na sisi tunavyoendelea kukopa isimaanishe kwamba Watanzania labda ni maskini, isimaanishe kwamba Watanzania hatuna mikakati ya namna gani tunaweza kukamilisha changamoto zetu za kimaendeleo. Tunakopa kwa sababu tunataka tukamilishe miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Na tunavyopata fedha hizi, ina maana ni moja kwa moja tunaenda kuhudumia miradi mbalimbali katika vijiji vyetu, katika miji yetu, na kuhakikisha kwamba miundombinu ambayo tunaiona, kwa mfano flyover tunazoziona Dar es Salaam, hii ni sababu mojawapo kwamba tunavyoendelea kukopa ina maana tunaboresha miundombinu yetu. Kama tunatengeneza reli, kama tunatengeneza barabara, kama tunatengeneza miundombinu mingine yoyote ambayo tunaweza tukaitamka, kama tutatumia fedha hizi kwa uangalifu na tukakopa kwa uangalifu, basi wala isiwe shida, kwa sababu deni hili ni sustainable. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mambo mengi ya kuongea, nijaribu kugusia tatizo moja. Kuna benki ya FBME ambayo miezi kama miwili iliyopita ilisimamishiwa leseni yake. Niseme tu kwamba benki hii ni muhimu kwa wananchi na kuna wateja ambao waliweka fedha zao katika benki ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, imefika sasa wakati kwamba serikali iweze kutoa tamko la moja kwa moja kwamba ni lini sasa fedha hizi ambazo wananchi au wateja ambao wako katika benki hii wataenda sasa kuzipata, kwa sababu mpaka sasa hivi imekuwa kama ni dilema, haieleweki kama je, serikali itatoa lini tamko hili kwamba leseni hii baada ya kufungiwa sasa wateja waende wapi kuchukua fedha zao.